Tumekasirika watu wa Malindi, sana sana wananchi power, tumekasirika.
Mama, wewe ni mtu aina gani? Unaibisha uongozi wa kina mama na hata tunaogopa kupigia mama siku nyingine. Nyinyi ni watu wa aina gani? Mnaogopa, mnatuogopesha tupigie watu wa skati kwa sababu mnatufeli. Kuna mama mmoja hapa alitutembelea na viuno kwa majukwaa. Wewe hapa umeingia ofisini unatuonesha the same na mienendo yako ni hiyo hiyo vile ninavyoona. Mama, tafadhali, watu wakitekwa hawalali na saa hii wacha Ondieki ameongea kitu. Mimi nakwambia hivi, sisi si wale wa kungojea miaka 5. Wallahi hatungojei miaka 5. Mama, kama unataka tuoneshane kwamba sisi wakazi wa Malindi Kitako tumechoka kudanganywa na viongozi wadhalimu ambao anaingia ofisini anatunyambia na anatuacha.
Achukua watu wake pale.
Hatuwezi kukubali, hatutaweza kukubali. Tutaenda na wewe on toss mpaka ukubali kwamba kuna watu wako hapa wanahitaji uongozi na uongozi bora. Tafadhali, tumekuja ofisini. Mimi ni mzazi, niko na watoto ninawasomesha, ninatakana niende kazini nitafutie watoto wangu. Wewe kwa sauti yako mwenyewe ukasema namtaka ofisini saa 2 Jumatatu. Nimeacha shughuli zangu, programu zangu zote, nimeingia ofisini asubuhi. Saa 6 ndio tunapata habari kwamba wewe uko Shakahola na viongozi wa usalama. Mama, wewe ni nani? Yaani sisi tuje kwako ofisini utuweke tukule miayo kwa ofisi yako, alafu baadaye tuambie kwamba wewe uko Shakahola.
Wa leo nasikitika sana, badala ya kujivunia mbunge wangu ambaye nimemtafuta na nikambeba na nikampeleka kila mahali ili aweze kutuongoza, nasikitika manake hata wamama wenzangu nao wanalia kama ninavyolia. Na kama yeye ameajiri watu pale ofisini, wakati huu na wachukue awapeleke training, kwa sababu hawajui kuongea na watu, hawajui kukaa na watu. Na sisi tukifika pale ofisini tukimkosa mheshimiwa, tukipata wale wafanyakazi ni watuhudumie kama wananchi na watuhudumie na shida zetu zimfikie mheshimiwa. Lakini kama shida zetu zitaandikwa kwenye karatasi ambayo baada hapo inakunjwa kunjwa inatupwa, je, malalamishi yetu ya hapa watu wa Malindi yatamfikia huyo mheshimiwa? Tumedharauliwa na ile ofisi, na wale watu wote ambao wako pale kwa ofisi hawafai kuwa pale, manake hawana uongozi. Wamekaa hapo tu kwa kuajiriwa, lakini ule utu wa watu hawana, na ule mzigo ambao sisi tulikuwa tumeubeba hao wameuepua, lakini sisi bado tunao ule mzigo. Maana tumeweka kiongozi ili atuongoze tuone mabadiliko Malindi, lakini bado hatujaona mabadiliko. Tunasikitika sana, tuna uchungu sana, tuna watoto, tuna wazee, tunataka tujukumike pamoja na yeye, lakini yuko wapi? Twamtaka.